I believe in God. Na the way I believe in God, sidhani kama Mungu anaweza kutuangusha. Mungu atasimama na sisi na atazidi kutupatia nguvu, atatupigania.
Yeah. Yes, hello, hello, beautiful people. Full information packed and loaded into my pocket. Nashukuru Mungu na kazi izidi kufanyika, si ndio?
Yeah.
Yeah, tuzidi kufanya kazi. Na mi huwa nawashukuru tu kila wakati. There were those people walikuwa wanasema ati to unsubscribe, to unsubscribe. Please don't unsubscribe to this channel.
Wasijaribu.
Please. Yeah, don't unsubscribe, please. Keep on subscribing, keep on supporting, keep on praying for us. You know, if you beat us with negativity, pia sisi hatuna hatuna uwezo.
Tutaisha nguvu.
Yeah, if you give anything that iko na negativities.
Tutaisha nguvu sana.
Na by the way, there are very many people wenye wanaongea huko nje, people are saying things, a lot of things are being said, but mi kitu nawaambia, we've started this thing together. Mwenye anataka kusema kitu anataka kusema, wacha aseme. That is a right. In Kenya kila mtu ako na right ya kusema kitu anataka.
Kusema kweli, my cousin, ni uchungu sana.
Yes.
Ni uchungu sana na mimi kusema kweli naumia, roho yangu naumia.
Yeah.
Bado sijakuwa sawa, ninasikia tu vibaya. Ni kwa nini nilikuwa nimewekwa kule kwa kuzimu? Sielewi mbona walinichagua tu mimi. Sielewi mbona waliamua tu ni mimi. Nakuambia nasikia vibaya. Moyo wangu hata jana sijakula. Sijakuwa na amani at all. Sasa ningependa tu kuambia viewers, sisi bado ni wenu. Ni uchungu mkisema, mnatuacha, mnataka mimi na Kolo tuende wapi?
That is the truth.
Na sisi tunaangalia nyinyi, the way mnatuongelesha, mnatupatia nguvu mpya. Mimi kusema ukweli, si kupenda kwangu nijipate kule. Na singependa hata nilale tu siku moja nijipate niko kule. Siwezi tamani hiyo maisha. Hiyo maisha ni ya uchungu. Hiyo maisha si ya mtu hata kutamani maisha. Hakuna venye mtu mwenye uko normal utataka uishi hiyo life.
I'm always telling them this. If I was normal, ningekuwa hata mimi singekuwa nataka kuishi maisha kama hiyo.
Imagine.
Maisha ya kufuatana, kupigania land, and then there are those people wenye they are talking back at us. We know human beings are very different, but it's not fair. It's not fair at all. If you know you have a grudge with someone, ama uko na issue na mtu, just address. Yeah, because the more you just pray for us, family. Those who are saying that they want to unsubscribe, please, it's not fair even to our hearts. Hata ibambi lete hata shangwe, but ni Mungu kila wakati. Ndio maana if I was a bad, venye jana Chini alikuwa ananinyonga, ningetoroka.
Imagine.
After tu angeniachi venye aliniachilia hivi, because alikuwa amenihold, nikijaribu kuomba na ninyonga. Venye tu aliniachilia, ningetoroka, hata singewahi rudi tena kwa hiyo shimo.
Imagine ati mimi ninakunyonga for real.
But sasa,
How? How? Mimi nanyonga my only cousin mwenye amenionyesha light nikatoka kwa giza mpaka hata ati ni mimi na
It's not worth it. But tunasemanga ndo kila siku ni Mungu. Si kitu rahisi, but we try again and again and again, because we were born to try. Kuna musician amesema born to suffer, but we're not born to suffer. We are born to try and try and try. Yeah.
Lakini you know what? The battle belongs to God.
Yes.
Anatuambia tusijipiganie. He's the one who will fight for us.
Yes.
So kitu moja ninakuhakikishia my cousin, we are the lions. No matter akina Mangeni Mangeni wakuje ati mtu kutoka Nigeria mfupi nini nini, he will not win.
Amen.
He will never win.
Yes.
In fact hata ni hiyo jana ndio mambo yake ilikuwa inaisha.
Yeah. So guys, what the strategy and si tuko nayo ni kila kitu kuja kuwa sawa. Tuko na strategies. All plans ziko hapa.
Yeah.
And you know, tulishawaambia lion kwa jungle yake yeye ndiye anajua vile anarun hiyo jungle.
Hata exactly.
So just keep tuned, family. Please keep tuned. Keep always tuned.
Usichoke.
Subscribe, watch, like, share, comment. Through comment yako unaweza pata solution. If you give me negativity, I also give up. If you give me positivity, I press on. Kwa sababu if we are decided that our life tunaika kwa social media and then you're giving someone negativity, and I lose hope. So let's be one thing venye kama kitambo, let's be a thing.
Na tuzidi kugrow.
Kabisa.
Hizo ndo mi niko nao for sahi. So guys, until we meet again, just want to say bye bye and let God guide you and let God be with you. Shalom.
See you. We love you.
Yes, hello beautiful people. Ni One Man Collo once again. Nasemanga ni shukrani kila wakati. I'm here with my sister and I'll always call her sister no matter what, because she's my sister and she's my cousin, the only cousin that I have. Before niendelee, acha niombe, then tuendelee. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, Lord, I thank you for this gift of life. I thank you for this wonderful time, O Glory God. Thank you for this far that you have come, O Glory God. Let you be with me and protect me, O Glory God, in this journey with my sister, Glory God, any demonic spirit that may come across our glory God, we declare them in your name, O Lord Jesus Christ. Let you be with us and protect us, O wonderful King. You will never fail us, O Glory God. Bless every soul out there. Bless every person that is watching, O Glory God. May you touch them. May you let them learn, O Glory God, through all this and through all this our life story, O Lord Jesus Christ, because you are good. You've never failed us. For I do pray, trust and believe in Jesus' name. Amen. Yeah. Yesterday we after what happened yesterday, you also what happened. I don't want to repeat myself because it is a very painful thing. We did our level best of prayer, how we can pray. We did, you know how, guys, you know what I went through yesterday. There were those who were blaming me. I was not praying. But I hope mliona kila kitu kinafanyika. Yes, I don't want to repeat myself. Let me give her chance to pia yaongee, aseme yenye anaweza sema.
By the way, my cousin Collo, hata sijui nianzie wapi, sijui niseme namna gani, lakini kitu moja najua na kitu moja yenye ninafurahishwa sana ni Mungu ananipenda sana.
Yes.
Mungu ananitakia mambo mazuri. The Bible says he will never leave us nor forsake us. In time of trouble, in time of saa zile hata tunafurahia, our Lord will never leave us.
Yes. Yes.
Sasa nikiwa na that word ndani mwangu nasikia nime regain a new strength again juu ananipenda. Haikuwa rahisi, hata jana sielewi ni nini kulienda, kama ungenielezea singejua. As for me, nilikuwa tu najihisi tu naongea, niko na nguvu zenye hata sielewi zimetoka wapi. So nguvu nilikuwa nasikia tu ninaweza hata inua gari. Nilikuwa nasikia tu ninaweza hata shika tu hivi muti nitingishe na niirushe na huko. Sasa hata sijui hizo nguvu zilikuwa aje. Lakini I thank God you are there for me. Ukanielezea everything. Na kusema ukweli mimi hata akuja apitie ndani mwangu, mimi sikubaliani na yeye hata kidogo. Na sita allow, sita hata sitaki hata kusikia hiyo sauti. Juu mimi already nimekombolewa na damu ya Yesu.
Amen.
Na ninajua damu ya Yesu iko bado inatiririka ndani mwangu.
Amen.
Kutoka pale Kalvari bado inatiririka Collo.
Amen.
So siwezi allow, siwezi taka kitu kama hiyo irudie tena. Siwezi taka i happen. Juu mimi niliachana na mambo zao zote.
Yes. So guys, hapa we have a strategy. Tuko na plan and with my sister. So please just keep tuned. I want to work now as a lion because tulishapewa hii title lion. So I just have to work as a lion. Please keep tuned. Keep tuned. Just stay in. We have a plan and I know everything is going to work out. I and my sister hapa tulipiga, tumekaa chini tuka have a plan. We want to see if it will work. Yes.
Lazima itawaka.
Yes. What we have in our minds hapa, we won't say it, but just keep tuned, you will see it. So we will meet in a few.